Mtazamaji wa Mfariji TV, karibu tena katika siku ya leo, siku ya pekee. Tunaenda kujifunza mambo makuu matatu ambayo tunajifunza kutoka kwa kuhani mkuu wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Mambo haya tunayapata katika kitabu cha Waebrania 4 fungu la 10, 14, 15 na nadhani 14 na 15 tutasoma. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Kitabu cha Waebrania ni kitabu cha pekee sana, maana ni kitabu kinachoelezea majukumu na tabia na silka ya kuhani mkuu. Kwa hiyo tunaye kuhani mkuu ambaye sasa hivi yuko mbinguni. Yesu alivyosema kwamba imekwisha, imekwisha kwa sehemu moja ya kumwokoa mwanadamu, lakini phase nyingine hivi ninavyozungumza sasa hivi inaendelea mbinguni. Kwa hiyo tunaye kuhani mkuu. Biblia inasema kwa mambo matatu ambayo tunaweza kujifunza. Kuhani huyu mkuu anaweza kuchukuana na sisi, anaingia katika uzoefu wetu, katika changamoto zozote. Kuhani lazima aweze kuchukuliana na sisi. Yani kuhani, kila mmoja anaweza kuwa ni kuhani, lakini kuhani huyu ni muombezi, anamuunganisha Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo moja, lazima uweze kuchukuliana na watu. Wakiwa kwenye huzuni chukuliana nao, wakiwa kwenye furaha chukuliana, katika mazingira yote chukuliana nao. Kwa hiyo kama mimi sina uwezo wa kuchukuliana na watu katika madhaifu yao na changamoto zao, wala hata sina criteria, kigezo cha kuwa kuhani. Namba mbili, kuweza kuwa kuhani lazima pia utajaribiwa. Utajaribiwa katika kila namna. Katika chakula utajaribiwa, katika fedha utajaribiwa, katika mambo ya mahusiano yasiyo sahihi ya kijinsia utajaribiwa, utajaribiwa. Lakini je, unapojaribiwa unasimama? La tatu, kuwa kuhani ni kwamba hufanyi dhambi, huogelei katika dhambi za siri na za wazi, kuhani. Lakini katika yote hayo matatu haiwezekani, lazima Roho wa Bwana awe ndani yako kama alivyokuwa ndani ya Kristo. Asante sana, karibu tena katika episode nyingine wakati mwingine.